Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala jamii awliyai llah ajmain. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu fawatihahu wa khawatimahu ma alimna minhu wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, mada yetu ya leo kama ambavyo imetanguliwa kutangazwa ni husnu dhanni billahi. Mada hii kama ilivyokuwa mada ya dhulma, inakuwa kuna dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala haki yake ya kuabudiwa, na vile vile kuna dhulma ya kuwadhulumu waja katika haki zao mbalimbali. Kwa hivyo na hii vile vile kuna husnu dhanni billahi na kuna husnu dhanni bil ibad. Lakini leo hasa hasa tunakusudia husnu dhanni billah, ingawaje tunaweza tukagusia kidogo kidogo tu husnu dhanni bil ibad, lakini makusudio makubwa ni kwamba husnu dhanni billah, yani jinsi ya kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ambalo ametuwekea sheria katika dini yetu, katika kila jambo ambalo ametuamrisha kulifanya, na katika kila jambo ambalo ametukataza kulifanya, na katika kila jambo ambalo ametukadiria litokee katika maisha yetu, hata kama lile jambo tutaliona kwa dhahiri hivi, tunaweza tukaliona kwamba ni jambo ambalo ni baya kwetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makusudi yake kwetu sisi ni kwamba anatukusudia kheri, anatukusudia vizuri. Kwa hivyo ili tuweze kuzipata fadhila kama tutakavyoona katika maudhui hii, ili tuweze kupata fadhila kwa mambo yote yanayotutokezea, basi sisi tubakie kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kwa kila jambo ambalo ametujalia litutokezee. Kwa hivyo tukianza na maudhui hii husnu dhanni billahi, tunaanza kuieleza maana yake. Anasema huwa al-i'tiqadu al-jazim bi anna Allah sayaf'alu liibadihi al-khair. Husnu dhanni maana yake ni itikadi iliyokuwa madhubuti, iliyokuwa na uhakika ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia sisi waja wake mambo ya kheri, sawa sawa ikiwa mambo hayo ikiwa ni mambo ya kidunia au ni mambo ya kiakhira, lakini tuwe tuna itikadi na tukuamini kwamba Mwenyezi Mungu anatufanyia kheri katika kila jambo. Na ibada hii ya husnu dhanni billahi, anasema huwa min ahammi liibadati, ni katika ibada muhimu kabisa na ni ibada tukufu kabisa ya kumdhania Mwenyezi Mungu kheri, ni ibada muhimu na tukufu. Na kutokana na umuhimu wake na utukufu wake, ibada hii inampelekea mja katika tafaul. Tafaul manake ni hisia za kudhania kwamba katika maisha yangu nayoishi kutatokezea kheri, kutatokezea mazuri, yaani uwe una matarajio, uwe ni mtu mwenye matarajio na kufikiria mazuri mazuri, yaani siku zote unakuwa unafikiria mambo mazuri ndio yatakayotokezea katika maisha yako. Kwa hivyo ukiwa na husnu dhann, unadhania mambo hayo hata ukiwa katika pahala pa shida na dhiki, lakini bado unakuwa na imani ya kutegemea kwamba mambo yatakuwa mazuri pamoja na shida na dhiki ambayo imekukabili mbele yako. Ibada hii ya husnu dhann inatushajiisha na kutuhimiza katika kufanya matendo mazuri, na inatuthibitisha vile vile wakati tunapokuwa tumetokezewa na shida na mitihani na misukosuko, basi ibada hii ya husnu dhann inatufanya sisi tuwe na ithbat, tuwe madhubuti, Tuwe imara katika kupambana na misukosuko kwa sababu tunamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine pia husnu dhann maana yake ni alyaqinu bi anna Allah Ta'ala sayukrimu ibadahu wa yu'tihim min fadli, ni yaqini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakirimu waja wake na atawapa katika fadhila zake na rehma zake kile wanachokitaka katika maisha yao, Mwenyezi Mungu atawapa. Watu wenye yaqini hiyo, basi hao wanakuwa wana husnu dhann billah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukhayibu amala man ahsana dhanna bihi. Naona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapotezi bure bure, hayapotezi bure bure matarajio ya mtu yoyote yule mwenye kumdhania Allah vizuri. Akiwa anamdhania Allah vizuri, anamdhania Allah wema, basi Mwenyezi Mungu hapotezi yale matarajio yake aliyoyaweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kitendo hichi cha husnu dhann, ndani ya ibada hii ya husnu dhann billah, kunazalikana mambo mawili makubwa ambayo ni muhimu kabisa mtu ayajue. Jambo la kwanza, rajaul khair, yani ni mtu kutarajia kheri katika kila jambo ambalo liliko katika dunia linalomtokezea. Kila anachokiona, kila alichokuwa nacho, basi ndani yake awe na matarajio ya kheri. Anasema huwa tatallu ila kulli ma huwa khair min Allahi, yani ni mtu kuwa na matarajio na kuhisi ya jambo jema katika kila jambo ambalo litamtokezea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni katika mambo ya dunia au ni katika mambo ya akhira. Lakini matarajio hayo ya kheri lazima yaambatane ma'al akhdhi bil asbab, yaambatane pamoja na kuzifuatilia, kuzichukulia hatua sababu. Yaani kama una matarajio ya kupata mazao mazuri, basi lazima ufanye sababu za kupata mazao mazuri, yaani ulime, upalilie, uweke mbolea, uweke maji, usimamie vizuri. Ukifanya vitendo hivyo ndo unaweka matarajio ya kupata mazao mazuri. Una matarajio ya kufaulu katika mtihani, basi lazima uchukue na sababu za kupasi katika mtihani. Kwa hivyo ina maana uhudhurie madarasa vizuri, ufanye revision vizuri, unachukua hatua za kufanya vizuri na huku unajenga matarajio. Ama ukiwa unajenga matarajio ya kufaulu lakini huchukui hatua za kufaulu, unajenga matarajio ya kupata mazao mazuri lakini huchukui hatua za kupata mazao mazuri, hiyo haitokuwa husnu dhann billah. Husnu dhann lazima iambatane na vitendo ya kupelekea katika jambo lile unalolitarajia. Kwa hivyo arrajau bil khair, yani kuwa na matarajio ya kheri katika maisha ambayo mtu anaishi. Kwa hivyo hiyo ni katika moja katika jambo linalopatikana katika husnu dhann. Lakini vile vile kuna athiqatu billah. Athiqatu billah ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika kila jambo aliloliahidi basi unakuwa unaamini na unategemea kwamba litakuwa. Kwa hivyo unakuwa na uhakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na wewe katika kila alipoahidi kwamba ukifanya hivi nitakupa hivi, ukifanya hivi nitakupa. Wewe unakuwa na thika, unaamini, unategemea kutokea kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuahidi. Anasema huwa au hiya, anasema hiya al-i'timadu ala Allahi fi kulli al-umur ma'a al-iman, yani ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo pamoja na kuamini kwamba annahu al-qadir ala kulli shay, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kila kitu na kwamba yeye hashindwi na chochote katika ardhi wala katika mbingu, vitu vyote anaviweza Mwenyezi Mungu, yeye ni muwezo wa kuvifanya. Kwa hivyo haya mambo mawili haya ni mambo ambayo yanapatikana katika husnu dhann. Tukitoka hapo tuangalie umuhimu wa husnu dhanni billah. Nini umuhimu wake jambo hili la mtu kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza kabisa, hiya ibadatun adhima qalbiyya wa amaliya. Husnu dhann ni ibada tukufu kabisa, ni ibada kubwa kabisa kwa Muislamu kuitekeleza, lakini ibada hii imegawika sehemu mbili, qalbiyya wa amaliya. Yani ndani ya moyo wako unakuwa na dhana, unakuwa na yaqini, unakuwa na itiqad bi anna Allaha sayafalu bika alkhair, kwamba Mwenyezi Mungu atakufanyia kheri. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni kimoyo, unaitakidi hivyo, unaamini hivyo, una yaqini ya hivyo. Lakini vile vile anasema lazima kuweko na amalia. Amalia ni kufanya matendo ambayo yatakupelekea wewe kupata hiyo kheri unayoitegemea, lazima iambatane na matendo. Kwa hivyo ili iwe husnu dhann, iwe unaamini, unaitakid, una yaqini, lakini unafuatisha na matendo ya ile imani yako na yaqini yako na itikadi yako. Kwa hivyo huo ni umoja katika umuhimu wa ibada hii ya husnu dhann. Lakini vile vile husnu dhann yusabibu lisaadati, yusabibu lisaada. Siku zote husnu dhann inasababisha, inapelekea mtu kufika katika mafanikio. Yaani ukiwa na husnu dhann, basi lazima mafanikio yako mbele yako, kwa sababu utakuwa unaamini na unatekeleza kile unachokiamini, unakifuatilia kile unachokiamini. Anasema yajidu lmuslimu saada, Muislamu anapata mafanikio fi hayatihi, katika maisha yake, anakuwa ni mutafailan, yani ni mwenye mategemeo ya kufanikiwa, muqbilan ala alhaya, akiwa anayakabili na kuyaendea maisha kwa vitendo na kwa yaqini na kwa itikadi katika moyo wake. Jambo jingine ambalo tunalipata umuhimu wake husnu dhann, anasema dafiu lilamali salih wa yuzilu anhu alyas walqanut. Hii husnu dhann ina force, inamsukuma mtu katika kufanya matendo mema na inamuondoshea yeye kukata tamaa, inamuondoshea yeye kuvunjika moyo katika kila jambo. Mtu mwenye kuwa na husnu dhann hakati tamaa, havunjiki moyo, lakini anakuwa ana hima ya kufanya na akitegemea kwamba kutakuwa na mafanikio ndani yake. Anasema jambo jingine, umuhimu mwingine tunaopata katika husnu dhann, anasema muthbitun inda shadaidi. Jambo hili la husnu dhann linatufanya tuwe madhubuti, tuwe wenye kuthibiti katika tunapopata misiba, tunapopata mitihani, tunapopata shida, tunakuwa hatulegilegi, hatui wenye kulegalega, lakini tunakuwa madhubuti, tumesimama imara kupambana ili kuhakikisha kwamba jambo letu linakuwa. Kwa hivyo husnu dhann muinun lilabdi ala sabr wathabat. Siku zote husnu dhann inakuwa inamsaidia mja katika kusubiri na katika kuthibiti, kuwa imara, kuwa madhubuti katika kila matatizo na katika kila shida na katika kila malengo ambayo tunataka kuyatimiza. Jambo jingine katika faida za husnu dhann ni kwamba anasema sababun listijabati dua. Husnu dhann, ukiwa na husnu dhann, yani dhana njema kwa Allah, inakuwa ni sababu kubwa mojawapo ya mtu kukubaliwa dua yake. Fa inna Allaha yastajibu lahu biidhni, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote anakuwa anapokea ibada, anapokea dua ya mja pale ambapo anakuwa anayo husnu dhann, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana inda dhanni abdi bi, hakika mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu, yani vile anavyonidhania mimi basi ndo hivyo hivyo. Akinidhania nitamfanyia kheri, namfanyia kheri. Akidhania kwamba sitomfanyia kheri, basi ataikosa kheri hiyo. Kwa hivyo siku zote tunatakiwa tuwe na dhana njema kwa Allah kwamba atatuokoa, atatusaidia, atatupa tunalolitaka, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kweli lile ambalo tunalitaka. Tukija katika Qur'an tunapata aya nyingi kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha kuwa na dhana mbaya au kutokuwa na dhana nzuri. Ametutahadharisha katika aya nyingi kabisa. Moja katika aya ni katika Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, enyi ambao mmeamini jiepusheni na wingi wa dhana. Inna ba'dha dhann ithmun, kwa sababu baadhi ya dhana huwa ni madhambi, huwa ni makosa. Kwa hivyo tunatakiwa tujiepushe na dhana zote zile ambazo ni mbaya, lakini tuwe na dhana, tuwe na yaqini, tuwe na yaqini, tuwe na itikadi njema. Na niwaambie kwamba neno dhann Hapa nilisahau kuambia toka mwanzo, lakini dhann hapa imetumika, tukiliona neno lenyewe ni dhanna, lakini al-asli maana yake hapa kiuhakika ni kwamba ni yaqini, yani tuwe na yaqini na Allah, tuwe tuna itikadi na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tukiitakid. Kwa hivyo dhann hapa ni yaqini, sio dhana kama huna hakika na jambo. Tunatakiwa tuwe na uhakika kila tunalolifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atalipokea, atalikubali na atatulipa na atatuokoa na atatufanyia mazuri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minati bi anfusihim khaira waqalu inna hadha ifkum mubin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwahadharisha na kuwakataza waumini na kuwakataza na kuwa dhana mbaya, hata kama kitu umekisikia lakini usidhanie vibaya. Anasema laula idh sami'tumuhu, lau pale mliposikia yale maneno mabaya yakisemwa kwa wenzenu, kwa ndugu zenu, basi lau kama pale mliposikia, dhanna almu'minuna walmu'minat, wangelidhania waumini wanaume na waumini wanawake, bianfusihim khaira, wangejidhania waumini wanaume na wanawake nafsi zao kwa kheri. Waqalu inna hadha ifkun mubin, hakika huu ni uzushi wa wazi kabisa. Yani hata ukisikia jambo baya kwa ndugu yako Muislam hutakiwi moja kwa moja kudhania, lakini useme huu ni uzushi mkubwa, isipokuwa utakaposikia kwa ushahidi kamili. Lakini kwa maneno tu hearsay zinazosemwa na watu hutakiwi kuyachukulia na kuyaamini na kuyachukulia hatua, lakini unatakiwa useme huu ni uzushi, ukatae kabisa, umdhanie ndugu yako kheri kuliko kumdhania shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea tena hatari za watu wenye kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Anasema katika aya hii kwamba thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatan qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Anasema thumma anzala alaykum, kisha tukakuteremshieni juu yenu, min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan, yani baada ya huzuni na wasiwasi na hofu mliokuwa nayo, tukakuteremshieni usingizi, tukakuteremshieni amani, tukakuteremshieni amani ambayo iliambatana na usingizi. Usingizi huo na amani hiyo, yakhsha taifatan minkum, ikawafunika miongoni mwenu, kikundi miongoni mwenu. Lakini wale miongoni mwao waliofunikwa na amani pamoja na usingizi walikuwa ni wale waliomdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Mwenyezi Mungu akawateremshia usingizi, akawateremshia amani. Wa taifatan, lakini na kikundi chingine kilichokuwa hicho kimemdhania Mwenyezi Mungu vibaya, anasema qad ahammatuhum anfusahum, wao walikuwa wameziingiza nafsi zao katika wasiwasi na hofu na woga. Kwa nini walifanya hivyo? Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, wakimdhania Mwenyezi Mungu si kwa haki, wakimdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaingiza katika hofu na wasiwasi zaidi. Anasema dhanna aljahiliya, walimdhania Mwenyezi Mungu dhana ya kijahilia, dhana ya kikafiri, ya kishirikina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaongezea hofu, akawaondoshia utulivu, akawaondoshia usingizi, hawakulala usiku kucha. Lakini Waislamu waliomdhania Mwenyezi Mungu kheri, basi Mwenyezi Mungu aliwapa amani, aliwapa utulivu na usingizi, wakalala vizuri kabisa. Na katika hadithi qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutahadharisha na kuhimiza dhana nzuri, Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi ma shaa, hakika mimi niko katika dhana ya mja wangu, yani vile atakavyodhania kwake ndivyo nitakavyokuwa. Kwa hivyo falyadhunnu bi ma shaa, kwa hivyo anidhanie mimi anitakavyo. Kama anataka kheri anidhanie kheri, nitampa kheri, na kama haitaki kheri anidhanie shari, basi atapata hiyo shari. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim.
Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika hadithi nyingine qudsi, anasema ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nipo kama anavyonidhania mja wangu mimi, na mimi niko pamoja na mja wangu wakati wowote atakaponikumbuka mimi na kunitaja. Akinikumbuka mimi na akanitaja katika nafsi yake, basi na mimi namtaja na kumkumbuka katika nafsi yangu, namkumbuka katika dhati yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na ikiwa atanikumbuka mimi katika hadhara ya watu, basi dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, na mimi nitamtaja na kumkumbuka katika hadhara iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo aliyonitaja mimi na kunikumbuka mimi. Hadithi hiyo imepokewa na Imam Bukhari. Yote hayo yanatupelekea na kutuhimiza kwamba tusidhanie Mwenyezi Mungu hatuoni katika matatizo tulionayo, tujue kwamba Mwenyezi Mungu anatuona na yuko pamoja na sisi na anatupenda. Tukiweka yakini kwamba atatuokoa, basi tutaokoka. Na tukiwa na hofu itakayotudidimiza, tukawa na wasiwasi na uoga na kwamba sisi tutaangamia, basi hilo ni jambo baya kabisa ambalo halitakiwi kwa Muislamu kuwa nalo. Waqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema inna husna dhanni billahi min husni al-ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika dhana njema ya kumdhania Allah ni katika ibada nzuri kabisa ambayo mtu anaifanya za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dhana nzuri kabisa. Tukija katika Qur'an vile vile tunakutana na mifano mbalimbali ambayo inatuonyesha watu muhimu, watu watukufu walioshikamana na husnu dhann. Kwanza kabisa tumwangalie Musa alayhi salam wakati alipokuwa analingania watu wake walipokuwa wakiteswa, wakifanywa watumwa na Firaun pamoja na taifa lake, basi Musa alayhi salam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka kwa ajili ya kuwaokoa watu hawa, na ilipodhihirika kwamba Musa alayhi salam yuko against, yuko kinyume na Firaun, akaandaa jeshi kwa ajili ya kumwangamiza Musa pamoja na watu wake. Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha kuondoka na wana wa Israeli, kukimbia pamoja nao ili aweze kuokoka kutokana na vitimbi vya Firauni na watu wake. Wakaanza kukimbia, safari ikaanza, wakaanza kuondoka kukimbia katika mji wa Misri. Walipokuwa wanakimbia wanaenda zao katika safari kuelekea upande wa bahari ya Red Sea, basi huku nyuma Firauni akatoka na jeshi lake kwa ajili ya kuwafukuza. Wakaenda zao mpaka wakakaribia bahari. Watu wa Musa walivyoiona bahari na wakageuka nyuma, wakaona jeshi la Firauni liko mbali lakini linakuja, wakapiga kelele, wakamwambia Musa, inna la mudrakun, ewe Musa, unatupeleka wapi sisi? Sisi tutafikwa tu, tutashikwa, tutakamatwa. Firauni anakuja na jeshi lake. Musa alayhi salam akamwambia watu wake, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, hatutaweza kukamatwa, hakika pamoja nami yuko Mola wangu na ataniongoza vipi ya kuwaokoa nyinyi, lakini msiwe na wasiwasi wala hofu yoyote. Angalia jinsi gani Musa alayhi salam, mbele yake kuna bahari, hakuna njia ya kupita, pengine bahari kubwa, lakini anasema inna ma'iya rabbi sayahdin. Aliweka husnu dhanni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema hakika Allah yuko pamoja nami, ataniongoza nini vya kufanya. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Musa kuipiga bahari, na bahari ikapasuka ikafanya kuta mbili za maji, na watu wakapita katikati ya bahari hiyo ya Red Sea mpaka kuvuka ng'ambo ya pili. Na Firauni alipojaribu kufuata naye kupita akagharakishwa, na Musa na watu wake wakaokoka. Angalia jinsi gani Musa alayhi salam alivyokuwa na yaqini, alivyokuwa na husnu dhani ya kuokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyofanya kumwokoa Musa alayhi salam. Lakini vile vile tukija katika kisa cha Nabii Yaqub alayhi salam, wakati alipompoteza mtoto wake kipenzi Yusuf alayhi salam, Alipompoteza mtoto wake kipenzi Yusuf alayhi salam, ambaye alikuwa na uhakika kwamba alipotezwa na ndugu zake ambao walikuwa tayari wameshaanza kuonesha dalili ya kumfanyia uadui, na akapotea kweli kwa muda mrefu kabisa akapotea, lakini muda wote huo akawa naye husnu dhann billah, anadhania kwamba iko siku atamuona mtoto wake Yusuf. Kila akikaa anajua, wakija watoto wake anawauliza, Yusuf mmemuona? Hatujamuona. Mpaka wale watoto wakawa wanashangaa, huyu mzee wetu anafikiria tu mpaka sasa hivi Yusuf uko hai katika shimo la kisima ambalo tumemuingiza, atakuweko hai kweli? Lakini baba mtu alikuwa mpaka dakika hiyo bado anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkutanisha tena na Yusuf. Hiyo ilikuwa si chochote si lolote isipokuwa ni nini? Ni husnu dhanni billah, kwamba atamkutanisha tena na mtoto wake Yusuf alayhi salam. Na mara ya mwisho kabisa walipokwenda Misri wakarudi na bidhaa, akawaambia inni la ajidu riha Yusuf, hakika mimi naisikia sasa harufu ya Yusuf. Yani anatamaa kwamba lazima atamuona Yusuf alayhi salam. Hiyo haikuwa isipokuwa ni nini? Husnu dhanni billah. Lakini vile vile tukimwangalia Nabii Ibrahim alayhi salam alipowalingania watu wake na kuwakataza kuabudu moto ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasiabudu moto, watu wake wasiabudu moto, wasiabudu masanamu wasiabudu masanamu, sio moto, masanamu. Kwa hivyo watu hawa wakaamua kwamba wamuingize Ibrahim alayhi salam katika moto, wamuunguze kabisa, ili waepukane na hili zogo lake la kuwakataza wasiabudu masanamu yao. Kama tunavyojua katika hichi kisa cha Nabii Ibrahim alipoyavunja masanamu yote, wakati watu hawa walipotoka kwenda katika sherehe zao, waliporudi wakakuta masanamu yamevunjwa, wakabidi wamwite kumuuliza nani kayavunja masanamu haya. Akawaambia huyo mkubwa wao ndo aliyovunja. Wakaambiana kwamba hapa bwana, hatuwezi kuabudu masanamu yetu kwa vizuri isipokuwa huyu Ibrahim lazima tumuue, tumuunguze moto. Kwa hivyo wakaamua kutengeneza moto mkubwa kabisa, na wakawa wametengeneza fyuka ya kumrusha aingie katikati ya moto. Na alipokuwa anarushwa kwenda katika moto, Jibrili alayhi salam alimfuata na kumwambia Ibrahim, sema nikufanyie nini kukuokoa na janga hili? Anamwambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha mimi Allah na yeye ndiye mbora wa kutegemea kabisa. Bado anarushwa kwenda katikati ya moto, lakini Ibrahim ana husnu dhanni billah kwamba atamuokoa na moto ule. Na kilichotokea, moto uliungua mpaka kumalizika, anaonekana Ibrahim amekaa katikati ya huo moto uliokuwa ukiungua na hakuguswa hata na cheche moja ya moto, mzima kabisa. Hivi inaonyesha jinsi gani husnu dhann waliokuwa nayo mitume na manabii mbalimbali, naona, na wakaweza kufanikiwa wakashinda majanga mazito mazito makubwa makubwa. Lakini pia Nabii Ayub alayhi salam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani mkubwa, alimpa mtihani wa maradhi, alimpa mtihani wa ufukara, alimpa mtihani wa kufiliwa na watoto wake, lakini yote hayo bado hakukata tamaa. Lam yaias min rahmatillah, hakukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kaumwa mpaka kiwiliwili kizima, hakuna sehemu inayofanya kazi isipokuwa sehemu mbili tu, moyo wake na ulimi wake, basi ndio vilivyobakia. Lakini bado hakukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Bado alikuwa na husnu dhanni billah kwamba Mwenyezi Mungu atamuondoshea maradhi, atamuondoshea ufukara na atamrudisha katika hali yake ya kawaida. Na tunaona katika kisa hali yake ilirudi akawa mzima kabisa. Tukija pia tukimwangalia Yusuf alayhi salam, Yusuf alayhi salam naye pia tunaona mtihani alioupata toka mwanzo kabisa ya udogo wake mpaka kufika utu uzimani kwake, lakini alikuwa na husnu dhanni billah, alikuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale maadui zake, wale mahasimu wake wote watakuwa chini na yeye atakuwa juu, kama tunavyoona katika kisa cha Yusuf mwanzo hadi mwisho. Alikuwa na mahasimu, lakini tunamuona alikuwa yuko na msimamo barabara, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, lakini alimtarajia Mwenyezi Mungu vyema, naye Mwenyezi Mungu akamjalia vyema.
mpaka alipotakiwa kutolewa katika gereza. Aliingizwa katika gereza kwa dhana kwamba alizuliwa uongo, lakini kuingizwa kwake katika gereza mpaka alipotumwa mtu kuja kutaka kumtoa, alisema mie sitoki katika gereza mpaka kwanza waulizwe wale wanawake waliokata mikono yao kwa visu, waulizwe wale kosa gani mimi nilifanya mpaka nikaitiwa huko gerezani. Alikuwa na husnu dhann, alikuwa na dhana njema kwa Allah kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakasa katika makosa na atatoka akiwa hana makosa yoyote kwa jamii aliyokuwa akiishi nayo. Hivi tunaona jinsi gani mitume waliokuwa ni mfano bora kabisa wa husnu dhanni billah. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pia tunaona katika maisha yake yote aliyokuwa ameishi, basi husnu dhanni billah ilikuwa imetawala katika vitendo vyake vyote. Lakini tutosheke na kitu kimoja tu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya safari ya kuhama kutoka Maka kuja zake Madina, akiwa amefuatana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kama ni mwenzake, kama ni rafiki yake katika safari, wakiwa wanahama kutoka huko kwenda zao Madina, wakikimbia na imani yao, wakikimbia na dini yao, ili waweze kufika pahala ambapo wataweza kumwamini Mwenyezi Mungu vizuri zaidi na kwa utulivu zaidi. Wakaondoka kwenda katika safari. Huku nyuma Makureishi wakatolewa watu, wakatolewa askari wakaweza kumtafuta na kumfuata, na wakimkamata wamlete akiwa hai au amekufa, na zawadi nono imetolewa kwa ajili ya kumpa yoyote atakayekuja na Muhammad akiwa hai au amekufa. Na wakawa na mtaalamu wa kufuata nyayo mpaka katika jangwa, anafuata nyayo kuweza kujua mtu kapita wapi, kapita wapi mpaka alipofika. Na wataalamu wale, mtaalamu yule akaweza kuwaongoza Makureishi mpaka juu ya pango, juu ya jabali ambalo jabali hilo chini yake kuna pango ambalo humo ndimo alimoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar Siddiq ameingia humo ndani. Walipofika hapo kwenye hilo pango, anawaambia kwa hapa tulipofika hakuna popote alipokwenda huyu isipokuwa kaingia katika hilo pango. Basi Makureishi walirudi na kumwangalia, walipanda mpaka juu ya lile pango kuangalia huku na huku, lakini wanamwambia wewe una akili vipi ataingia mtu hapa kwenye pango hili? Anamwambia mimi nina akili, naweza kumfuata ndege aliyepita angani, sikwambii mtu aliyopita katika jangwa, nikakwambia huku angani kapita ndege, nina uwezo wa kujua. Kwa hivyo akili zangu ziko timamu kabisa, Muhammad kaingia humo. Anasema katika maneno haya anazungumza Abu Bakari ndani ya lile shimo, anasikia na anawaangalia watu pale walipo juu, na akasema kama mmoja wao atapeleka tumacho chini kuangalia katika ile shimo angetuona. Abu Bakar akawa analia, anatoka machozi na kuona kwamba sasa hivi itakuwa ndio mwisho wa dawa ya Kiislamu, hapa tutakamatwa na mtume atauliwa na Uislamu itakuwa ndio kwisha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuona Abu Bakar katika hali kama hiyo, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, we nini dhana yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa watu wawili walioko katika pango, watatu wao ni Mwenyezi Mungu, vipi unadhani watadhuriwa watu hawa? Vipi udhanie kwamba watu hawa wataweza kukamatwa na wauliwe na dawa ishe? Nini dhana yako? Bila shaka alikuwa anamkumbusha na kumzindua kwamba aweke dhana yake kwamba pale walipo wako watatu na watatu wao ni Allah, na haiwezekani kwamba Allah ashindwe kuwanusuru katika janga kama lile. Na tunaona jinsi gani hivi ndivyo dhana ya mitume na manabii na watu mbalimbali waliokuwa wema walivyokuwa katika kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyema na kuto kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Kwa hivyo neno hili la husnu dhann, neno hili la husnu dhann ni wajibu wakati wote, anatakiwa mtu amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri na asimdhanie Mwenyezi Mungu vibaya, lakini amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri katika maisha yake yote. Lakini hasa hasa inatakiwa amdhanie Mwenyezi Mungu, anakuwa ni wajibu kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri pale anapokuwa katika wakati wa kukata roho. Akiwa anakata roho ahakikishe kwamba amnamdhania Mwenyezi Mungu vizuri na asimdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Kwa hivyo tunatakiwa wakati tunapotoa sadaka zetu Tumdhanie Mwenyezi Mungu anazipokea sadaka zetu, atatulipa thawabu na atatupa kitu chingine kilichokuwa bora zaidi. Pale ambapo tunakuwa tumefanya makosa, tukarudi kwa Mwenyezi Mungu, tukamuomba maghfira, tukatubia kwake, tumdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu, atatupokelea toba yetu. Naona tudhanie hivyo, na isifike pahala kwamba mtu anadhania kwamba hatosamehewa, hatokubaliwa toba yake, lakini tudhanie kwamba Mwenyezi Mungu atatufariji, atatupokelea toba zetu, atatusamehe madhambi yetu. Na hivyo hivyo tunapokuwa katika shida nzito kabisa, hata tukiona kwamba hapa hakuna namna ya kuokoka, basi hivyo hivyo tunatakiwa tumdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, ili tuweze kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Na mtu anapofikwa na mauti, kama tulivyosema, adhanie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapokelewa na Mwenyezi Mungu na atakuwa katika watu wema. Naona ili aweze kupata kweli kuwa katika watu wema. Lakini kama tulivyosema, hatuwezi kufikia katika daraja ya kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri na tukapata fadhila isipokuwa tutakapokuwa ile dhana yetu, yale mambo ambayo tunayadhania tunayafanyia kazi kuyafikia. Tukidhania kwamba tunataka kuingia peponi, tunafanya yale mambo ambayo yatatupeleka peponi. Tukidhania kwamba Mwenyezi Mungu atatufanikisha tufanikiwe katika mambo yetu, tunachukua hatua na juhudi ya kufanikiwa. Lakini vinginevyo, ikiwa mtu anamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, lakini hana juhudi ya kufanya matendo ya kumfikia kule kuzuri, hiyo itakuwa sio husnu dhann, lakini hiyo itakuwa ni su'il fahmi, itakuwa huo ni ufahamu mbaya wa kuifahamu husnu dhanni billah, yani kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka hapo niseme kwamba tufikie hapo, nibakishe nafasi kwa wachangiaji, kwa waulizaji. Mambo mengine inshallah tutakuja kuyafafanua katika masuala ili hii mada inshallah isiwe refu sana, kwa sababu tumepoteza muda mrefu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.